السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين، وبعد. فأقرأ عليكم نص الحديث الشريف الصحيح الذي اتفق على صحته: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. سادة الحضار المحترمة، على رأس شيخ المحافظة شيخ الهادي موسى سالم، قاضي محافظة دار السلام شيخ رمضان كيتوغو، عضو لجنة الشيوخ لمحافظة دار السلام شيخ عثمان خميس، الداعي الكبير المحترم المعظم شيخ محمد عيد أبو العيد. فالكل محترم، الاتفاق والاحترام معتبر. Ndoa ni nini na kwa nini tufunge ndoa? Usishangae swali hilo, na pengine tukianza zoezi la mmoja mmoja tukaanzia nyuma, kwa nini wewe Muislamu? Tukianza swali hili, sithubutu kusema itajibu meza kuu tu, bali nathubutu kusema 10% labda 15 ndio watakaopatia jibu hilo. Wewe kwa nini Muislamu? Nipongeze taasisi kwa fikra hii ya daura hasa kwa wanandoa waliopita na wanandoa wapya watarajiwa. Kwa kuwa dakika nimeona kwenye ratiba 15, wacha nikimbizane nazo. Neno nikah, ndoa, anikahu, neno hili lina maana tatu: maana lughawi, maana urfi, maana shar'i. Maana ya kilugha, kwa maana mtu akiwa ajua Kiarabu tu, ukimuuliza neno nikah nini maana, yeye atakwambia kwa mujibu wa Kiarabu ni adhamu watadakhulu, ule mgandano, kuambatana na kuingiliana, si kwa maana ile tadakhul, Si kwa maana ile mwingiliano katika majambo. Lakini ukija katika sheria, katika urfu, Waarabu wenyewe, maana ukisoma katika adab, Waarabu wamegawanyika sehemu mbili, kuna al-arabu al-ariba wal-arabu al-musta'riba. Sasa Waarabu wenyewe kama Waarabu, urfi kimazoea, sio kilugha yenyewe ile typical, kimazoea. Ukiwaambia neno nikah maana nini, wao wanalitumia kimazoea alwatu, tendo la mahusiano. Tukija katika sheria, bila shaka ndicho kilichokusudiwa sasa. Katika sheria neno nikah lina taarifi za fika 40. Mimi nimeteua moja katika mchana wa leo, ndiyo niiseme hiyo, na wala sitamani niseme zaidi ya moja. Katika hizo Muharram kateua hii, aqdu zawjiyati sahihu bialfadhin makhsusa min unasin khassa binidhamin khasin ala al-ikhtiyari. Nimeteua hiyo. Ndoa ni nini? Aqdu zawjiyati sahihu. Ndoa maana yake ni fungo, mkataba wa ndoa, lakini kwa sharti as-sahihu, mkataba wenyewe uwe sahihi. Haina maana kila palipofungwa ndoa ndoa ipo. Inawezekana ndoa tukasema imefungwa, ubani ukafuka, biriani ikagongwa, vigeregere juu na gari zikapambwa, lakini kisheria ndoa hakuna. Na ndiyo maana tunahitaji mkataba, fungo la ndoa, kwa sharti liwe sahihi, bialfadhin makhsusa au bialfadhin khassa, ili iwe ndoa na matamko yenyewe ni maalum, isije ukaropoka tu haya chukua. Kuna matamko maalum yatumike, na hayo matamko yenyewe min unasin khasa, yatoke kwa watu maalumu. Nani katoa kumkabidhi muoaji, na huyo muoaji ni yeye ama kamuwakilisha? Sharti watu pia wawe maalumu. Ongezea binidhamin khasin, kwa mfumo maalumu. Tena tukifunga alal ikhtiyari, kwa maamuzi ya kila mmoja, isiwe ile usipoolewa sina radhi na wewe na kwangu usikanyage. Nimemsikia Sheikh Khalid akieleza mwezi, wiki mbili, miezi miwili panadaiwa talaka. Tunatakiwa tutafute kwa nini idaiwe talaka wakati walipendana, penzi halijawahi kuchuja kwa miezi miwili abadan. Kutakuwa kuna sababu, wa idha urifa sababu zala alajab. Turudi kidogo, kipengele namba 1 kikiwa kimekwisha, twende kipengele namba 2, tuguseguse kidogo, tuwaachie watu waje kuogelea. Mkataba wa ndoa ulio sahihi. Tukisema ulio sahihi tunaanza wapi? Tunaanza Kwa kuhakikisha muoaji na muolewa wanajulikana, kwa maana muoaji anamjua anayemuoa na anayeolewa anamjua yule anayemuoa, kwa namna yoyote itakayokuwa, kwa namna yoyote itakayokuwa. Dakika 15 hazitatosha kufafanua sana kipande hiki, tutaeleza biwasfin ijazi, isije ikawa kwa kukupenda Sheikh Uthmani akanambia, Muharram, rafiki yangu, jirani yangu, na kuozesha mmoja katika binti zangu. Yupi? Yule mmoja. Nimekubali. Haijawa ndoa. Yule yupi? Ikiwa mwenyewe ana mabinti zaidi ya mmoja. Maelezo mafupi. Lakini hao wanaotaka kufunga ndoa, tumezoea kusema wanaotaka kuoana, japokuwa Kiswahili hakikubali, hatuoani, wanafunga ndoa. Maana ya kuoana ni musharaka. Hapa kidogo kachumbari niweke. Kuoana maana yake mimi nakuoa na wewe unanioa. Kama kuachana, hakuna kuachana, mimi nakuacha wewe tu. Wewe ukitoka umenitoroka, wewe uniachi mimi. Lakini Viswahili vyetu tunaelewana. Tunaoana vipi? Wewe unanioa? Maalish, acha hilo. Ridhaa za wanandoa, aqdu zawjiyati sahihu. Ridhaa za wanandoa lazima zizingatiwe. Mwanamume amemridhia huyo mtarajiwa wake kama ambavyo mwanamke amemridhia huyo mtarajiwa wake. Sihitaji kuzungumzia ikhtilafu za wanawachuoni katika masala ya sheria, hatupo darasani. Lakini kuna watu wawili katika sheria. Hawa sheria imewapa kibali cha kumuozesha binti ijbaran, kwa lazima. Wawili tu sheria imewapa hao. Hatutazingatia ridhaa kwa upande mmoja. Watu wawili tu, baba yake mzazi binti huyo, kwa maana amempata kihalali, sio yule aliyempata kwa goli lile la Tambwe. Baba huyu kampata kihalali binti kwenye ndoa. Baba mzazi, ikiwa binti mwenyewe ni bikra mdogo, hajawahi, shaeleweka, hajawahi, huyo baba kwa binti huyu anaweza kumwozesha kwa lazima. Kwa kuwa baba yuko chini, sheria ikampa aliye juu yake. Baada ya baba, baba yake baba, kwa maana babu wa bibi. Sema nimekuoza. Huku kuoza ndio nini? Sema nimekuoza we, kisheria hapana mabwana. Na kadhi yupo hapa, jirani yangu Sheikh Ramadhani Kitogo, mwalimu kadhi, lakini pia mwalimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sije ukasema kadhi wa nchi nzima bure, hatunyang'anyi vyeo vya watu. We Dar es Salaam tu. Kanuni katika sheria inasema la mushahata fil istilahi baada fahmi almaana, hakuna sababu ya kugombania misamiati ikiwa lengo limeshajulikana. Ni kama wacheza bao tu. Usije ukamwambia anasema unasafiri, unaongopa, unapata dhambi. Istilahi, kila maneno yana mahala pake. La mushahata fil istilahi baada fahmi almaana, hatuna sababu ya kugombania misamiati ya maneno ikiwa lengo limejulikana. Kwani aliposema nasafiri kakusudia nini? Kule kuna maana yake. Kwenye mpira anaposema nimekuvalisha kanzu, kaenda kununua kanzu kampa? Hapana, kule kuna maana yake. Usilazimishe hiyo maana uliyojua huko ndio ije hapa. Hapana, la mushahata fil istilahi baada fahmi almaana. Hivi basi akisema nimekuozesha, nimekuozawe, nimekuoza kuanzia leo binti yangu nimekupa awe mkeo, yote yanakubalika.